Naam, karibu kwa mara nyingine tena tuendelee na kipindi chetu cha Clouds 360 hapa Clouds TV. Jina langu naitwa Paul James, PJ ukipenda niite hivyo. Na hii leo basi ni kwamba tunakwenda kuzungumza na kaka yetu ambaye wengi mlikuwa mkimfuatilia katika mitandao ya kijamii siku za nyuma katika masuala kadha wa kadha, lakini hapa tuzungumzie zaidi kuhusiana na TLS ambacho ni chama cha wanasheria, kitu kama hicho. Kama sio wanasheria basi ni mawakili. Hata tusaisha vizuri kaka yetu Mwabukusi. Karibu sana bro.
Asante sana, nashukuru Brother Paul. Ni furaha kufika Clouds leo. It's my first time, lakini ninafurahi kuwa hapa.
Ndio. Yes. Karibu sana.
Asante.
Niko na James Tupatupa hapa.
Naam.
Sasa labda tuanzie tu kwanza kwenye uchaguzi ulivyoenda. Maana kwa wewe sasa hivi ndio rais wa chama.
Naam.
Na naomba unisahihishe kidogo kama nilikuwa nimekosea. TLS ni chama cha mawakili, chama cha wanasheria?
Hapana, TLS ni chama cha wanasheria Tanganyika.
Cha wanasheria Tanganyika ya Tanganyika Law Society.
Kwa nini yes, kwa nini tunasema wanasheria? Kwa sababu ili uwe mwanachama wa TLS sio lazima uwe wakili. Inawezekana mtu umesoma taaluma ya sheria lakini hutaki kufanya sheria au haufanyi sheria kwa matendo.
Okay. Ndio.
Tunasema kupractice, haufanyi, lakini hauzuii kuwa mwanachama.
For practice, yeah.
Kwa hiyo wanasheria wote waliopo Tanganyika wanaruhusiwa kuwa wanachama wa TLS. Hichi ni chama chao.
Okay. Sawa sawa. Tulikuwa tunajaribu kufuatilia sana kwa karibu wakati wa mchakato wa uchaguzi. Nginja nginja zile nini. Tukasema sasa hapa tukimpata siku moja bro hapa itakuwa ni faraja sana kwetu kuangalia namna ambavyo pamoja na nginja nginja zile na chaguzi zingine, unajua mara nyingi huwa zimepoa poa sana, lakini hiki cha wanasheria kidogo kilikuwa kina mitikisiko mitikisiko, namna ambavyo pengine ulivyoweza kupenya mpaka kuweza kushinda.
Naam, naam.
Hebu tupitishe kidogo hapo na Mtanzania aweze kuelewa namna ambavyo ulikabiliana na hizo nguvu zote kwa pamoja.
Ya, ni kweli kulikuwa na changamoto na ushindani mkubwa, na hii ni kutokana na imani ya watu wanaokuwa nao kwenye chama hiki. Kwamba na vile vile nadhani changamoto ilichochewa sana na mfululizo wa mapingamizi niliyokuwa nikiyapata, kwa sababu nilianza kupata mapingamizi toka
Ya chama.
ndani ya chama kule, kupingiwa kwamba nisigombee, sina sifa. Nikashinda pingamizi la kwanza, muhusika akakata rufaa. Kwenye rufaa nikashindwa kwa mazingira ya ajabu kidogo, kwa sababu kwanza ile kamati ya rufaa ilijikoopti na kujigeuza kuwa kama mahakama ya rufaa, ikajipa mamlaka ambayo haina, lakini vile vile technically ikaniondoa bila kunipa fursa ya kunisikiliza. Yaani waliibua jambo wenyewe wakalijadili, alafu wakaliamua. Kumbuka ilikuwa ni visual, kwa hiyo hata kuobject ilikuwa ngumu, na wakaniondoa kwamba sina sifa, jambo ambalo likanilazimisha kwenda mahakamani.
Ndio.
Tukapambana mahakamani, nashukuru Mahakama Kuu ikasema nina haki ya kugombea, na kamati ile ya rufaa ilikosea ikanirejesha. Vile vile ulikuwa ni uchaguzi wenye ushindani. Ushindani ambao niseme sio mzuri kwa professional body, kwa sababu TLS ni taasisi inaongozwa na maadili. Haitakiwi kufanya siasa kama tunavyoziona hizi za vyama, za vurugu, na nadhani kuna gap ambayo imetokeza kati ya kizazi kipya na kizazi endelevu ambacho kiko ndani ya, ambao tunaita senior, ambao wako ndani ya TLS. Senior wengi labda hawajapendezwa na namna tunavyofanya shughuli, wakarudi nyuma. Kwa ile ethics ya namna ya kufanya kampeni, ya namna ya kuwafikia wanachama, nadhani ilibadilika kidogo kiasi ya kwamba kule kubadilika kwa hiyo ethics au maadili, niseme maadili, kulipelekea kampeni kuvuta taswira ambayo sio nzuri sana, kukuta kampeni zinafanyika kwenye mabaa, mabarabarani, mawapi, kwenye vitu kama vile ambavyo moja kwa moja inapunguza maadili.
Ndio, maadili ya.
Kwa hiyo ni moja ya mambo ambayo mimi nimeyanote, na kwa sababu sina mpango wa kugombea tena vile vile, ni moja ya mambo ambayo tutayarekebisha kwenye kanuni. Hatutaruhusu kutumika kwa pesa, makampeni, mabango kwenye kampeni za namna hii. Ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini ni jambo ambalo halivutii kwa bodi ambayo tunasema ni profession. Kwa hiyo niseme kwamba kulikuwa na wadau wengi, na lingine labda lililochangia Labda wengine walikuwa wajui huyu mtu anayekuja kugombea ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo unakuta nguvu zinazopingana na mimi ni nyingi, kwa sababu kila sababu huyu nani, anataka kufanya nini, akifika pale patakuwaje, huyu atakwenda mwingine anasema this is a misguided missile, hii kombola imekosa mwelekeo, ikikaa hapa itapiga popote.
Mm. Ndio, ndio. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo there was a lot, kulikuwa na a lot of speculation ambayo naweza kusema speculation ambazo nyingi wengi hawakujua.
Ndio. Mm.
Mimi ni kiongozi, nimeongoza taasisi kadhaa, ninafahamu, na ili uwe kiongozi kwenye hii level lazima uthibitishe umeongoza taasisi ngapi kwa level gani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wengi hawakulifahamu.
Mm.
Kwa hiyo lakini kikubwa niseme ni moyo wa Watanzania na imani kubwa wengi waliokuwa nayo kwa TLS, lakini vile vile imani waliokuwa nayo kwangu kwamba Mwana Mwabukusi, we think ukiwa TLS utatusaidia kuishauri serikali ipasavyo.
Kwa namna moja au nyingine, labda utuambie tu labda wepesi na ugumu ulikuwa kwa kiwango gani mpaka ukaweza wewe kuweza kupenya, kwa sababu unajua changamoto ziko nyingi sana, lakini najaribu kufikiria, mimi nimeanza kufuatilia sana kupitia mitandao ya kijamii.
Yeah. Naam.
Kuna wakati ulikuwa unakuwa uko more active kwenye masuala ambayo ni ya kitaifa sana, unakuwa uko very sensitive, kwamba kwa namna moja mtu akikupasivu hivyo anakuona kama huyu jamaa mbona kama mwanaharakati, mbona kama anapingana na vitu ambavyo pengine ni kwa ajili ya mass interest na vitu kama hivyo. Hukuona namna ambavyo pengine nguvu yako kubwa ambayo ulikuwa ukijikita katika mijadala mikubwa ya kitaifa kwamba pengine ndio sababu ilileta pengine crash kubwa sana katika wewe kuwania nafasi hiyo na hatimaye kuweza kushinda, kwamba huyu tukimuingiza hapa ataleta wanaharakati wake, simuona kwenye issue zake, juzi alikuwa anaongea hivi Mbeya, juzi alikuwa anaongea hivi na vitu kama hivyo. Ilikuwaje hapo?
Yeah, kwanza kimsingi niseme kwamba mimi naamini katika harakati, lakini sio kila jambo ni harakati, kwa sababu tunaposema harakati ni movements.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hizi movements zinategemeana ni za namna gani, lakini kuna vitu ni tabia yangu.
Mm.
Mimi nikiona unaonewa sitakaa kimya, hata watu wakikaa kimya, ni bora nishindwe nguvu na anayekuonea, niondoke nikilia kwa sababu nimeshindwa, kuliko niondoke nikiwa kimya.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo hii desturi mimi hata nipite sehemu nikute ni wanakijiji wana tatizo, nitasimama kuhakikisha nilishughulikie, kwa sababu ni kitu ambacho najifeel toka ndani, na ninapojaribu kuignore naumia toka ndani.
Mm. Mm.
It's something which is pulling me kwamba I must do it, lazima nifanye.
Mm. Mm.
Sifanyi kwamba lazima nishinde au nifanye nini, lakini nafanya kumuonyesha yule mkandamizaji kwamba we know kwamba watu wao wanaonewa.
Mm.
Fanya utakavyofanya, lakini I've done my part. Kwa hiyo hili kwa sura fulani linaleta hofu, na wengi walikuwa wanaona wanasema labda unashughulika mijadala ya kitaifa.
Sawa sawa.
Mimi sijaanza kushughulika leo.
Mm.
Mimi nimeajiriwa serikalini. Mimi hata wakati niko kwenye wizara yangu mimi nilikuwa nakwambia tu, hata ukiwa bosi wangu jambo ambalo unafanya sio sahihi nitakwambia, ili mradi sikutukani, nakwambia kwa kuzingatia maadili, nafasi yako.
Mm.
Nitakwambia hii si sawa, hii si sawa, kwa sababu nchi inaongozwa kwa katiba, sheria, kanuni, matamko na miongozo iliyowekwa kiutaratibu.
Mm. Mm.
Hatuongozi nchi kwa kupiga ramli. Kwa hiyo hata tukiwa kwenye idara, kitu unachokosea nitakwambia tu, kwa sababu sio about cheo chako, ni about nchi, kwamba tunataka stability, tunataka predictability, tunataka integrity katika mfumo mzima wa utendaji.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo mimi hili kitu ni maisha yangu.
Ndio.
Na jambo la pili ni kwamba ni kweli hili lilichochea, lakini wengi walisahau kitu kimoja.
Mm.
Mimi nimeongoza taasisi nyingi, mimi sio mtoto mdogo.
Mm.
Kwa hiyo naelewa TLS ni taasisi ambayo ni ya kitaaluma, lakini ambayo ni hybrid institution. Ni taasisi ya kiharakati, lakini vile vile ni bureaucrat. Vyote viwili vimo utavikuta TLS.
Mm.
Ndio maana TLS inatenda sana kupitia sheria, kanuni, miongozo na well established practice ambazo tunazo ndani. Lakini speculation za watu waliokuwa nje ni mtu anafikiria labda Mwabukusi akiingia hapa atatugombeza Ijumaa, atatuburuza Jumatatu.
Mm. Atatuburuza.
I'm not that kind of a person. Na mimi kama sina hoja sizungumzi na nyamaza. Na nikizungumza mimi huwa silalamiki, nakuja na suluhisho. Ndio maana mimi mara zote uliona nikikemea jambo, kesho unanikuta nimekupeleka mahakamani.
Mm. Mm.
Kama utanishindia kihalali au kiharamu, kashinde kule, lakini sitapiga kelele mimi nirudi nyumbani, kwa sababu nitakuwa sijafanya kitu chochote.
Sawa sawa. Mm.
Nitakukemea asubuhi mahakamani, ndio utaratibu.
Kwani Mwabukusi ni mtu wa aina gani katika hali ya kawaida tu?
Mimi kwanza ni mtu ambaye napenda, kwanza na hofu ya Mungu. Huwa napenda Mungu na napenda kuwa mtu wa kawaida kabisa. Mwabukusi mimi ni mtu, wanasheria wanasema an ordinary man in the omnibus. Mimi ni ule mtu wa mtaani kule Uswahilini. Mimi nimekulia Uswahilini. Kwa hiyo mimi ni mtu wa kawaida kabisa, mwananchi wa kawaida, na fikra zangu, mtazamo wangu, ethics zangu zimejijenga kulingana na jamii yangu niliyokaa. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye napenda kuzungumza ukweli. Kwa hiyo kimsingi mimi kama jambo linahitaji kukuambia, nitakwambia, sio kwa sababu nakuchukia. Na mimi nikishakwambia I'm objective. I never hate a person. Mimi sio kwamba ninakukosoa ukahisi nakuchukia. Ndio maana ukiniita kwako nitakuja, tutakunywa chai.
Ikiisha imeisha.
Imeisha. Yaani tunazungumza, we talk issues. Kwa sababu maisha yetu ni mafupi sana. I don't have to hate you. Sijawahi kuumba hata nusu mtu. Utachukiaje mtu aliyeumbwa na Mungu? Mimi ninachokuambia ni ukweli, na nikishamaliza kukuambia, hata kama umenuna nitakushika mkono, nitakuja kwako. Ukinifungia mlango nitaishia mlangoni, lakini nitakuwa nilikuja kukusalimia. That is my principle.
Asante sana. Tupa.
Kwanza brother, hongera sana kwa kupata nafasi ambayo umekuwa ukigombea. Na mimi nitakuibia siri kidogo, tuliendesha mjadala mmoja wa kuelekea uchaguzi wa chama cha wanasheria cha Tanganyika.
Naam.
Miongoni mwa watu ambao walikuwa kwenye panel hiyo aliniambia leo itatoka taarifa ya kesi ya Mwabukusi, kwa maana ya ile judgment.
Naam.
Kama atashinda basi game imeisha. Kwa maana ya kama atashinda kwenye kesi hiyo, kwa maana game imeisha.
Naam.
Na ndio kilichotokea baada ya taarifa kutoka, umeshinda. Of course umeshinda na TLS pale. Hongera kwa hilo.
Asante.
Mimi miongoni mwa vitu ambavyo vimefanya ni kufahamu ni kwenye issue, nadhani ilikuwa ni mjadala wa DP World.
Naam.
Na katika mjadala huo kuna wakati kama ulikuwa kuna mtu alizungumzia issue ya kukunyang'anya vyeti.
Naam.
Moja ya vitu ambavyo ulivisema, ulisema nimeshangazwa sana na mtu anapotishia kuninyang'anya vyeti. Vyeti ambavyo nimevisomea tu darasani hapa.
Naam.
Ukininyang'anya vyeti mimi kuna namna nyingine naweza nikaenda. Yaani nimeona nimemdharau sana, nimeshangaa sana mtu ambaye anatishia kuninyang'anya mimi vyeti. Na kwa namna ambavyo ulikuwa unazungumza, tamani sana kufahamu, na mara zote unapokuwa unazungumza umekuwa una pitch ya juu sana, umekuwa una shinikizo la juu sana. Ni uelewa, utashi na ubobezi wa kisheria ndio unakupa confidence hiyo, au pengine kuna mtu fulani anakwambia Mwabukusi, piga mawe, piga kazi, mimi nipo hapa nyuma yako?
Mimi nina Mungu tu. Huwa naamini sana katika Mungu na naamini katika ukweli. Siamini katika vyeo au nafasi. Siamini katika fursa. Mimi naamini kwamba tuna wajibu wa kuishi maisha yetu kikamilifu aliyotupa Mungu. Sio tuliyotafuta kwa jitihada zetu. Ule ukamilifu wa anaotupa Mungu ndio cha muhimu zaidi. Kwa hiyo mimi ni huwa nilisha ondoka kabisa katika kuamini mimi katika vyeo, katika mali, katika elimu. And I hate. Yaani mimi nachukia sana mimi mtu akiniambia kwa sifa, yani zile akianza tu kuniambia vile, ataniona tu nitamwambia bwana please let's change the topic. Kwa sababu kwanza mimi siamini kwamba vyeti vinasaidia. Vile vyeti vinaonyesha tu ni mtu alikaa kwenye vyumba fulani kwa muda gani, lakini havikufanyi uwe intellectual.
Kwa muda gani? Kikubwa ni maarifa.
Kinachotakiwa ni maarifa na hofu ya Mungu. Yaani hivi vitu viwili, maarifa na hofu ya Mungu.
Hofu ya Mungu.
Kwa sababu mimi sio atheist. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye naamini katika Mungu. Kwa hiyo mimi confidence yangu kubwa huwa naihoji nafsi yangu. Yaani siri yangu mimi nawasiliana na Mungu na nafsi yangu, naihoji kwamba ninaamini nini katika hili. Kama naiona chupa hapa ni ya green, hata mbingu na ardhi vishuke kunilazimisha kwamba hii ni nyeupe, sitabadili huo msimamo. Sio kwa sababu Kuna mtu yoyote ananiambia, ila ni kwa sababu mimi naamini katika kweli na Mungu anaishi katika kweli, na mtu yoyote timamu anaamini katika ukweli. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wakinitishia kuhusu vyeti, ndio ilibidi niwaambie tu kwamba wanasahau wasizungumzie vyeti vya taaluma. Kuna cheti cha kuzaliwa sio cha kwangu, kuna cheti cha shule ya msingi, kuna cheti cha sekondari, cha form 6, cha degree, mpaka cha kupractice. Hivi vyote nilivikuta. Kitu pekee ambacho siwezi kukuruhusu uchezee ni nafsi, uhai na utashi wangu. Ule sitaruhusu mtu auchezee. Lakini vyeti vingine mtu akikwambia vilete, napeleka asubuhi.
Sawa sawa. Sasa umeingia TLS, ajenda ambazo ulizinadi kwamba nitakapoingia hapa nitashirikiana na uongozi wa board kuhakikisha kwamba tunasogea mbele, zilikuwa ni ajenda zipi? Maana kuna wakati ule wewe umeingia ukasema TLS kuna vitu kadha wa kadha wa kadha inabidi vibadilishwe haraka mno. Hivyo vitu ni vipi? Umeingia sasa, je, bado drive ile ya kuvibadilisha ipo?
Siku ya 137
Yeah, na cha kwanza nitaka kuiba, ni ajenda yangu mimi ilikuwa moja, section 4.
section 4
Section 4. Kwa nini section 4 ndio msingi wa TLS, ambayo ile inataja majukumu ya TLS: kuishauri serikali kuhusu masuala ya kisheria, kushauri na kutetea umma kwenye masuala ya kisheria, kutetea maslahi ya mawakili nchini, kuhakikisha uendelevu wa elimu ya sheria nchini, kufanya mambo yote yanayoleta kujenga kipato, yani kujenga liquidity kwa ajili ya chama kufanya shughuli zake.
ambayo inasema
Kwa hiyo basically hayo mambo yote ndio section 4. Na kimsingi tumeanza kwa sababu la kwanza ni kuifanya TLS iwe relevant. Kila mwananchi anaijua TLS. Ndio maana kwenye jambo lolote mwananchi asiposikia sauti ya TLS anauliza. Ile tayari sio disadvantage, ni advantage. Ina maana kuna mtu ameshaona kwamba kuna kitu kinatakiwa kifanyike. Na tumekuwa relevant kweli kwenye mambo yote. Tizama Ngorongoro, tumekuwa relevant, outspoken. Sisi tumezungumza. Kwa bahati mbaya waziri alipitiwa akatunga kanuni ambazo hana mamlaka kutunga. Sisi ndo tulitoa tamko directly, immediately kwamba kufuta vijiji, kwamba tunataka asiporekebisha hilo tutampeleka mahakamani atueleze yeye sheria anayoitumia ni ipi ambayo sisi wenzake hatuna.
Ile ya kufuta vijiji,
Maana tukitafuta hatuoni, na tulitoa state na wote mliona, mimi sijali kilifunguliwaje, lakini wote mliona ile sheria iliondolewa. Mliona swala la enforced disappearance, watu wanapotea, watu wanaogopa kuongea kwamba mtu amepotea. Na kunakuwa na inaction, yani inaction ile hali ya kuto kusikia kuwajibika. Lakini sasa hizi unaona polisi kikitokeza kitu ataandika misime
sio sisi hao watatoa tamko.
wewe watatoa, sio sisi. Huyu tumeshashughulika, huyu tumeshafanya nini? Ile ndio kile kiburi. Si kazi yetu ni kugonga vile viburi viishe. Sisi kazi yetu sio kwenda kufanya nini, ni kuleta uwajibikaji. Kwa hiyo sisi tukaitisha enforced disappearance pale. Tukamwambia mtu njoo, polisi njoo, serikali njoo, Watanzania njoo tuongee. Sasa Watanzania tunaongea. Ile kuongea ni moja ya tiba, ni moja ya kutafuta suluhisho na ni hatua kufikia suluhisho. Kwa hiyo watu walikuwa waongei. Ukiona mtu ametekwa, hata ndugu yako, unaanza kuumauma maneno, lakini sisi tukamwambia no, people talk. Sisi tukatoa majina hadharani bila hoga. Hawa watu wanasemekana wako huku, wako wapi? We need explanation. Lakini tunaona saizi kuna uwajibikaji mkubwa. Hata saizi likitokeza tukio watu wanaripoti. Kulikuwa mtu ulikuwa ukiripoti unakamatwa. Tumeona vijana Boniface Jacob amekamatwa kwa ajili ya kufanya reporting, wakati Boniface Jacob alitakiwa awe congratulated, apigwe hamasa kwamba that is what we want. Hiyo ndio citizenship, huo ndio uzalendo. Kwa hiyo what we do, yote haya ni matunda ya TLS, watu waone. Vile vile tumeondoa ile hofu na beria kati yetu na serikali. Kwambia serikali, TLS inaposimama kwenye misingi sio kikundi cha waasi. Sisi kazi yetu ni kuisaidia serikali kuifanya iwe bora zaidi. Tumekutana na Wizara ya Katiba na Sheria, tumeongea vizuri. Tumeongea na Jaji Mkuu, tumeelewana mambo mazuri, tumeenda mahakamani, tumeona mahakama ya Tanzania ilivyofanya development kubwa, na tukamwambia Jaji Mkuu, haya maendeleo bila kutagi na TLS Tutawahudumiaje wananchi? Kwa hiyo nako tumefika sehemu nzuri namna ya kulink hizi huduma mtandao za kimahakama na huduma zinazohusiana na TLS. Tumezungumza vile vile na Wizara ya Katiba na Sheria. Nimewafuata wenzetu wa Public Bar kwa sababu wale ni wanachama wetu. Kwamba jamani tuungane pamoja, tumesha saini, tuko kwenye hatua za mwisho za kusaini memorandum. Kulikuwa na kitu kinaitwa Mama Samia Legal Aid. Watu wanalaumu kwa nini mmejiunga na Mama Samia Legal Aid? Wanafikiri labda tumepewa pesa. Hapana, tumeenda kufanya kazi pale, tumeenda kujigawia kazi. Hakuna pesa zinazokuja. Ndio maana tumeingia makubaliano yaliyo wazi, sio ya siri. Na wakati tunazungumza tuliitisha vyombo vya habari. Hakuna rushwa inayochukuliwa hadharani. Na wakati tunafanya pale, mimi sikuweko, ni wataalamu, secretariat. TLS imebobea, ina wataalamu, ina governing council. Mimi kazi yangu ni kuspearhead, kucoordinate, kusimamia, lakini siko kwenye kuinvolve. I'm not a signatory. Mimi sielekezi hata hela zitumikeje. Mimi kazi yangu kutafuta wadau, wapeleke kazi, wapeleke mafao, wapeleke shughuli TLS, na mimi ni kusimamia policy. Hayo yote tumeyafanya ndani ya kipindi cha siku 137. For the first time tumepitisha budget ya TLS timely. Januari kazi inaanza, hamna cha kusubiri Februari.
Ndio.
Wewe na ni program based budget ambayo tutahakikisha mpaka chini kwenye chapter watu wanafikiwa. Hapa majuzi wote mmeona mawakili wanakamatwa, mawakili wakikamatwa kinyume cha utaratibu au kwa namna tunayofikiri haikuwa nzuri. Tumekuwa tukifanya intervention na tumewaotoa wengi. Tumeshughulika, watu wamekamatwa, akina Mdude Mpaluka Nyagali, akina Kombo Mbwana wamekamatwa, wanawekwa. Sisi tumepiga kelele, TLS imefanya hii kazi bila hofu, hawa watu wote wametoka. Tumekemea unyanyasaji na utoaji wa ardhi unaoendelea. Kwa hiyo kote huku ni majukumu ya TLS. Ni siku 137, siku ambazo hatukuwa na budget, hatukuwa na mpango kazi, tumeingia sehemu kwenye budget ya watu wengine. Sasa hizi tuko tuna review kwenye mchakato wa kureview strategic plan ya taasisi ili tuwe na strategic plan inayoendana na mpango wa maendeleo wa taifa wa 2050, lakini vile vile inayo address current issues. Sheria imeendelea sasa hizi, kuna artificial intelligence, kuna teknolojia nyingi, sio ile sheria ya zamani ya kujaza mavitabu ofisini. Kuna soft. Tutawafikiaje wananchi? Kuboresha maadili, vishoka. Mumeona tunavyowapa tabu. Kuna watu mnasikia watu nyumba za yatima zinauzwa, nyumba za wajane, mashamba yanauzwa, kuna vishoka wamejaa huko mitaani. Tunawapa tabu kweli kweli katika hizi siku tulizoingia. Lazima vishoka wanne watano wawe ndani, yani hakuna aliye salama. Kazi zote tunazozifanya ni kuhakikisha tunawahudumia Watanzania kwa wakati, lakini hatuwezi kuwa 100% perfect kwa sababu we are human and we are trying to camouflage, kujitengeneza katika kuelekea uelekeo ambao tunafikiri utakuwa chanya. TLS tumeendesha mjadala, a very vibrant mjadala wa enforced disappearance ambao ulikuwa inclusive, ambao kwa kiasi kikubwa umechangia kuleta awareness katika taifa na kujenga image kwamba we are accountable and responsible to our life and we care about the others ambao hawana wa kuwasemea. Kwa hiyo TLS has done a lot and we are still planning on how we can start with our budget. Kumbuka haya yote ninayofanya hayakuwa kwenye budget, hayakuwa kwenye mpango wetu. Tulijaribu kutumia mbinu za medani kuweza kufikia kuyafanya. Kwa hiyo sisi tunaanza Januari 1, TLS chapter watakuwa wamepata fedha zao. Utaratibu utakuwa umeshakwenda. Hamna mambo ya kusema sijui subiri, sijui tunafanya nini, hakuna urasimu kabisa. We act timely, professionally na kuhakikisha kwamba tuna integrity. Na tumetengeneza mahusiano mazuri na idara. Nimekwenda kwa mwanasheria mkuu, tumekutana, tumezungumza ili kujenga uelewa wa pamoja na kuondoa ile, ndio, ili kuondoa ule uhasama wa mtu kufikiri kwamba TLS labda ni kikundi hivi cha magaidi wa kushambulia serikali.
Mwanasheria mkuu wa serikali.
Au kinatumika kisiasa.
Yes, sisi hatutumiki siasa, na sisi kazi yetu ni kusaidia. CCM wakitaka tuwasaidie tunasaidia kama wanajambo. Chadema wakitaka tusaidie tunasaidia. Juzi tumesaidia Chadema kesi mbili kwa sababu tuliamini watu wa Chadema wana haki ya kuandamana, wana haki ya kukusanyika, wana haki ya kueneza chama chao. Walipokamatwa tumefungua kesi mbili Mbeya, tumefungua kesi nyingine Dodoma. Kote huku ni kuonyesha kwamba TLS ni for all, it's an association for all. Ni taasisi ya sheria iliyoanzishwa kwa sheria ya Bunge, lakini inafanya kazi kwa maslahi ya Watanzania wote.
Sawa. Kwa namna ambavyo umeizungumzia taasisi kwa ujumla wake, majukumu yake na vitu vingine, Namna ambavyo anajiengage katika masuala ya kutetea haki za mtu mmoja mmoja, taasisi na kadhalika. Na kwa kiasi kikubwa ambavyo umezungumza hapa mpaka tu amekurejea kukuuliza mwanasheria mkuu wa nchi kusema ndio. Serikali inawategemea kwa kiasi gani? Na pengine tangu umeingia siku ya 137, imani ya serikali kwa TLS ikoje? Kwa sababu hapa nidokeza kidogo kwamba kuna wakati watu walikuwa na perception tofauti kwamba TLS bana, TLS wako kwa ajili tu ya vyama kama vya upinzani. Yaani kama walikuwa kama wanaharakati wa upinzani na vitu kama hivyo. Imani ya serikali kwenu ikoje so far tangu umeingia madarakani?
Yeah, section 4 ina siri kubwa sana kuitumia, na ndio maana nilijikita pale. Maana yake nataka kuondoa hiyo image yote ya watu kufikiri kwamba TLS inatumika na wapinzani au ni forum ya wapinzani. Sisi tuna engage na serikali vizuri, na moja ya mambo tulio engage, hata kuna mabadiliko. Kwa mfano kwenye mahakama tumezungumza na jaji mkuu, tuka identify changamoto zilizopo kisheria, tunapeleka mapendekezo yetu kwa maandishi, lakini vile vile tumeshampelekea, tulimongea na jaji mkuu na akakubaliana na sisi vyema na akasema tuliweke katika maandishi. Kulikuwa na tatizo la maamuzi hasa ya mahakama ya rufaa ambayo yanagongana kupindukia, chumba hichi kinaamua hivi, chumba hiki kinaamua hiki. Kwa hiyo wanasheria au mawakili wanakuwa kama wapiga ramli chonganishi, uwezo ukamshauri mteja wako. Jaji mkuu ametuelewa, tuko tunazungumza wote. Mmesikia juzi tulikuwa tuna admit mawakili wapya wote, tumezungumza katika uelekeo mmoja wa namna tunavyoitaka tasnia ya sheria iwe hapa nchini. Tumekaa na mwanasheria mkuu, tumezungumza mambo mengi, namna ya kushirikiana, kwa sababu hii nchi ni yetu wote.
Ndio.
Kama tunakwenda kubagaini mikataba nje, kwa nini tukosee wakati tuko watu wengi? Kwa nini tusishirikishane? Tunapungukiwa nini? Tuunde timu ya pamoja, tuchambue mkataba kwa kina kwa maslahi ya taifa letu, alafu tunamkabidhi mtu anayekwenda kule kama shujaa wa taifa to bargain for the nation. Tumezungumza mengi, tumekwenda kwa Solicitor General ambaye ni wakili mkuu wa serikali, na yeye tumekaa tumezungumza, na ndio hata aliyesimamia ule uandikwaji wa ile memorandum kati ya Public Bar na TLS. Kote huku ni kujenga uelewa wa pamoja. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kwa sasa, ninaweza nikasema kwa kiasi kikubwa serikali imeelewa kwamba kumbe TLS ikiachwa ifanye kazi yake jinsi inavyotakikana kisheria ni faida kwa nchi kuliko kuidhibiti na kuizira au kufikiri kwamba kile ni kikundi cha wanaharakati. Cha kujua tu ni kwamba TLS is a principle. Tutasimamia utawala wa sheria, sehemu ya kukemea tutakemea, ya kupongeza tutapongeza, ya kushauri tutashauri, ya kung'oa tutang'oa, ya kufukia tutafukia. Lakini sisi ni allies wa serikali.
Ili kuondoa dhana ya kwamba pengine mnatumika pengine na baadhi ya makundi ikiwemo wanasiasa, na hilo linajikita kidogo kwenye masuala ya mapato. TLS kama TLS, vyanzo vyake vya mapato vikoje? Kwa sababu kuna mtu mwingine akafikiria hawa wanapiga kelele this time, hawa wamechukua hela kwa mtu fulani, wamechukua hela kwa mtu fulani. Chama kinajiendeshaje na mapato yake hasa yanatokana na vyanzo vipi?
Ya, chama kina mapato kadhaa. Kwanza kuna mapato ya moja kwa moja yanayotokana na subscription za members, michango.
Michango.
Pili, chama kina mifuko kama mifuko ya tunaweza kuita member welfares, ambapo tukiona lile gorofa letu pale lilijengwa na kiasi kikubwa ya mfuko kutoka kwenye members welfare. Sio ofisi ya mchezo. Ukifika ofisi yetu pale ni ofisi nzito.
Nzito.
Ukifika kweli you feel kwamba uko Tanganyika Law Society.
Society.
Tuna kumbi mule, tuna maofisi mle ndani. Jambo la pili ni miradi tunayofanya na partners, miradi mbalimbali. Jambo la tatu, miradi kwa mfano, unaweza tunaposema miradi ni kwa kuta labda legal aid.
Hapo kwenye miradi.
Kuna mafungu yanakuja ya wadau au wafadhili, ile ya misaada ya kisheria, labda wajane, mayatima na nani. Sasa ukitokea pale kuna zile pesa za zile program na mishahara za wale wanaosimamia zile program. Kwa hiyo zile sio hela zinazokuja TLS, yani, lakini ni kazi ambazo zingefanywa na TLS, kwa hiyo zinasaidiwa na mtu mwingine.
Okay.
Kwa hiyo nyingine tunayopata kutoka TLS ni subscription zinazotokana na mapato inayokusanya mahakama wakati wa admission ya mawakili.
Hiyo kimaanisha nini?
Mawakili wanapoenda kuapa kwa jaji, kuna kuapishwa au kuapia, kuna pesa mbalimbali wanatoa, michango wanatoa kwa ajili ya kuoffset zile gharama na nini.
Ndio. Mm.
Kile kiasi kinachobaki kinarudi TLS.
Mm.
Kwa hiyo utakuta huko zinakuja. Vingine ni tunaendesha vitu vinavyoitwa CLE, Continuing Legal Education. Na sasa hivi hata karibuni tutaanza kuwa na program ambazo tunataka ziwe ni tailor made. Hata ukitoka hapa uwe mbobevu kwenye eneo fulani la sheria, labda utangazaji, labda digital law, labda nini, unakuja pale wiki mbili tunakupiga kitu, ukitoka umeiva.
Mm. Mm. Ndio. Brush. Safi sana hiyo.
Ni sehemu tunazotoa, ni sehemu kama za vipato hizo, kupitia hizo CLE, kupitia hizo tailor made program.
Nzuri. Mm.
Na tuna matukio kama diversity, tunaita yani kongamano ya kitaaluma, lakini vile vile mikutano ya members, yote ile inalipiwa. Kwa hiyo kupitia hiyo subscription unaweza kukuta unapata bilioni 2-3 zinazo
Mm. Kwa hiyo account iko vizuri, nasoma vizuri account.
kwa majukumu yetu ile ni ndogo sana, kwa sababu tu kwa kesi kwa Tanzania, yani tunaletewa maombi ya kesi zaidi ya 10,000 kwa mwaka,
Mm. Mm.
lakini unakuta sisi tuna uwezo wa kutusaidia labda kesi 1,000.
Mm.
Kwa sababu nikwambia kesi 1,000 ni karibu milioni 2-3, sio hela ndogo kuendesha kesi. Kwa hiyo utakuta hiyo hela ni ndogo sana kwa matatizo ya Tanzania.
Mm.
Ndio maana sasa tunashirikiana na wadau wengine kama Samia Legal Aid ya kuona kwamba tunajaribu kuwafikia Watanzania zaidi.
Ndio.
Yaani changamoto ni hela ni chache na matatizo ya kisheria ni mengi sana kwa wale wasioweza kupata, kwa sababu mawakili wako, kwa wale wasioweza kufikia wakili. Yaani kuna mtu ana tatizo kweli la kisheria lakini hana uwezo wa kulipa wakili, wale ndio jukumu letu.
Mm.
Sasa unakuta wanakuwa wengi, kwa hiyo tunaanza kuweka criteria, labda mpaka afike hivi, labda awe hivi, ili tuweze kuwachukua wale ni most needing
Okay. Mm.
Wenye shida.
person, na wengine kwa kweli wanakosa huduma. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba tumeweza kukidhi wote, hapana, hatujaweza kukidhi kusaidia wote.
Mm. Okay. Sawa sawa.
Serikali wana fanya nao kazi katika maeneo mengi kimsingi kwa mujibu wa maelezo yako, na wanatambua umuhimu wa TLS. Kama hivyo mmekuwa mkikutana na jaji, mwanasheria mkuu wa serikali na wengineo wengi. Haina namna yenyewe inaona kama ambavyo tunawasapoti bodi nyingine, bodi ya uhasibu labda, bodi ya wagavi. Hakuna namna ina support TLS kwa kuwapa mzigo fedha.
Ya, ili liko tuko tunalijengea hoja na msingi wetu wa hoja uko hivi.
Mm.
Tuna vyama vya siasa vinapewa ruzuku. Hata sisi tuna perform public duty ya msaada wa kisheria, kuelimisha umma, kufika sehemu nyingi ambazo walipa kodi wapo lakini hawawezi kupata huduma ya uwakili.
Mm.
Kwa hiyo tunajenga hoja, serikali ione umuhimu wa kutupa fungu kwa ajili ya kazi hiyo, na fungu hilo likaguliwe, yani linakaguliwa na CAG kabisa.
Chochote. Ndio. Mm. Mm.
Sio kama unatupa kwamba tunatoka tunaimba iena iena kurudi ofisini.
Mm.
Fungu ambalo linawekewa utaratibu, accountability method, lakini kuhakikisha Watanzania. Logic iko hapa, nizungumza siku. Logic ni hii. Karibu kesi zote za jinai wanazoshtakiwa walipa kodi wa nchi hii, serikali inakuwa na wakili
Mm. Mm.
Okay.
anayelipwa na serikali, si ndivyo?
Ndio.
Kwa nini huyu mlipa kodi apewi huduma ya kisheria?
Mm.
Kubalance pale.
Yule mlipa kodi ni kwamba kama hawezi kuwa na wakili, kwa nini kusiwe na huduma ya kisheria iko pale? Ndio maana tunasema TLS iwezeshwe. Hii itaisaidia serikali kupunguza hata wafungwa. Wafungwa wengi kule hawajafungwa kwa sababu ni wahalifu, wamefungwa kwa sababu hawajui ni nini wazungumze, nini wajitoe kama utetezi. Kwa hiyo unakuta una innocent person 1000 umefunga, kumgharamia watu 1000 ambao wangekuwa wanazalisha huku ni kiasi gani tunachopoteza?
Mm.
Lakini kama TLS ingewezeshwa, mwananchi anashtakiwa, ana uwezo wa kuchukua wakili hewala, hana uwezo, anasema mahakama ndio inayoipigia TLS kwenye eneo husika.
Kwamba huyu apate mtu
Kuna mtu hapa ameletwa mahakamani, tunataka wakili kesho, wakili anafika kumtetea. Hili ndio jambo la msingi, ni haki, kwa sababu ni haki ya kikatiba, kwa sababu serikali inawakilishwa na mwendesha mashtaka msomi.
na ni haki.
Huyu mlipa kodi kwa nini yeye asipate huduma ya kisheria?
Mm.
Kwa hiyo hii logic wananchi wakiangalia, wabunge wakiisikiliza, kwa sababu wale wananchi ni wao. Serikali ikiitambua itagundua kwamba kuna faida kubwa sana Unaweza ukatoa bilioni 2 au bilioni 3 kwa ajili ya kusaidia legal aid ikakupunguzia hasara ya bilioni 10
Mm.
katika kuendesha, kwa sababu wale watu wakarudi kuzalisha, wakalipa kodi, wakafanya nini. Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo mtu akiwaongoza mahakama inaweza ikatenda haki, kwa sababu wakati fulani mahakama isiposhauriwa, isipopewa fact na ushahidi, itafunga, itakufunga tu, lakini ikishaona itasema hapa bwana huyu mtu hana hatia. Kwa hiyo uwakilishi wa kisheria ni huduma muhimu, na Watanzania wakijua wote wataiambia na kuishauri serikali kwamba ni muhimu TLS iwe inapata fungu kwa ajili ya kusaidia legal aid. Jambo lingine ni swala mkakati. Sisi tunashauriwa, tunaisaidia serikali kukuza sheria, tunaisaidia serikali kwenye nini tunaita public interest litigation, yani kesi zenye maslahi ya umma, kesi za kikatiba, kesi kama zile za bandari, kesi sijui za hukumu za vifo, kesi za sheria mbaya kama ukiukaji wa sheria kama ule aliofanya kwa bahati mbaya waziri wa TAMISEMI, kesi za matumizi mabaya ya madaraka ya mawaziri au wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya.
Mm.
Zile kesi zinaendeshwa kwa gharama. Mbona wenye mahoteli hatuambiwa wanagawa chakula bure?
Mm.
Lakini mwanasheria anapokwenda kufanya ile kazi wako tayari kutoa ujuzi, lakini serikali iwe inapeleka fund, kwa sababu yale mambo ndio yanaoleta stability na amani katika nchi. Kila mwananchi anapokuwa na imani kwamba hata nikipigwa nitaenda mahakamani nipate haki yangu, wananinyang'anya ardhi nitakwenda mahakamani nipate haki yangu, nani atabeba bomu kwenda kulipua mtu?
Hakuna.
Kwa sababu hakuna atakayekata tamaa. Kwa hiyo TLS ni grease, it's a buffer zone ya hii taifa, ambayo TLS ikitumika vizuri, TLS ikiachwa ifanye kazi yake kwa ukamilifu, TLS ikipewa mafungu yake ifanye kazi yake na iachwe ifanye kazi yake kwa uhuru.
Mm.
Nataka nikuhakikishie mambo mengi yanaonekana changamoto katika hii taifa, TLS inaweza ikawa inasaidia kufanya tafiti, kushauri, kuprosecute mahakamani. Kwa hiyo TLS ina nafasi kubwa sana katika kuhakikisha utawala wa sheria. Na vile vile katika hichi kipindi kumekuwa na utulivu wengine ambao tumelifanya la TLS, kwa mfano utulivu huu wa ndio maana nasema tuna maelewano mazuri na serikali.
Mm.
Hii hali ya harassment ya mawakili imepungua, kwa sababu wakili anapokuwa harassed, nani atamtetea tena mtu?
Hivi mawakili kuna muda walikuwa wanapitia nani?
Yeah. Yes. Wakili anatumika, ukimtetea mtu wa madawa na unaonekana muuza madawa ya kulevya, ukitetea muuaji unaona unaonekana muuaji, ukitetea jambazi na yeye anakufanya jambazi, kumbe wewe you professional duty.
Mm.
Una maslahi yote, na wala hamnaga wakili anayesema huyu hajaiba. Wakili anachosema ushahidi huu na kwa maelezo haya haujakizi vigezo hivi vilivyowekwa na sheria. Zile sheria ni za umma, sio zilizotungwa na wakili.
Umeona mtego.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakili ni mtu ambaye ni muhimu sana katika chain yetu ya haki. Kwa hiyo TLS katika taifa hili ni moja ya taasisi ambazo serikali inatakiwa izitizame na kuona umuhimu wa kusaidia, hasa katika ule upande wa zile gharama za wananchi. Asiwepo Mtanzania anasimamishwa kwenye kesi ya jinai bila kupata utetezi.
Mm.
Kuna walipa kodi wengi wanafungwa, wako magereza, sio kwa sababu ni wahalifu, ni kwa sababu walikosa mwongozo na msaada sahihi wa kisheria.
Sawa sawa, hebu tutazame hii umbrella au mwavuli kwa ukubwa wake, kwamba TLS mko pale, kwamba nyinyi ni wasomi na tayari mna umoja wenu ambao ni mzito sana, lakini tunaona kwa mfano hata hivi unavyozungumza Mwabukusi kakangu, kuna watu wanatamani wewe kama wewe, yani wewe una taaluma kama ya kwako, na kiukweli tunafarijika kwamba nchi imekuwa na vyuo vingi na uzalishaji wa wanafunzi au wanavyuo kila mwaka unakuwa ni mkubwa, na hawa wote sasa wanaotoka kwenye vyuo wengi hawapati zile ajira za moja kwa moja, na kuna wengine ambao wanatoka katika vyuo lakini inabidi waingie law school.
Ndio. Naam.
Law school na penyewe mchakato wake kidogo ni mkubwa kidogo, na wengine huo kama unawatisha, wanaona sisi tuishie tu kwenye vyuo vya kawaida. Sasa unapoangalia ile influx ya wale vijana ambao wanatoka katika vyuo mbalimbali vya sheria nchini wanaingia mtaani, lakini unaona kwamba wengi wapo wapo tu, ni wachache ambao wanaweza kubahatika kuwa attached pengine na firm fulani, labda bwana tupa tupa yeye na kampuni yake, basi atamchukua pale kugonga gonga mihuri na kadhalika na kadhalika. Kama rais wa TLS, najua una mitazamo yako, najua hata hili linakugusa la hawa vijana ambao wanamaliza lakini wanaingia mtaani hawana cha kufanya.
Ni kipi ambacho pengine mnakifanya au mnakifikiria kukifanya at least kuondoa kidogo wimbi la vijana ambao wamemaliza masomo ya sheria lakini hawana cha kufanya mtaani? Pengine ni kitu gani ambacho mmekipanga kukifanya?
Yeah, asante. Kwanza kitu tunachotaka kufanya sasa hizi ni advocacy kwa kiasi kikubwa, na ili hao vijana waelewe kwamba wasikae kinyonge. Kuna hizi huduma za paralegal, bado hujawa wakili, unaweza ukawa paralegal. Wajiorganize katika groups, waende maeneo ya pembezoni, wanaweza kuwapia mahakama ya mwanzo wakafanya kazi vizuri na akaishi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo endelevu tunataka kupitia aina ya elimu yetu, nao ni changamoto. Lazima elimu yetu ya sheria sasa iboreshwe. Yaani watoto wanajazwa madude mengi yaliyopitwa na wakati. We task them a lot kwenye vitu ambavyo havireflect katika reality. Kile wanachokwenda, hatuwaandai kuingia sokoni, hatuwaandai kulitaka soko la kimataifa. Tumekazana, tunawapa mambo magumu, kuzungusha huku vitu ambavyo ukijaribu kuviangalia, je, vinakwenda kureflect kwenye end product? Huvioni. Kwa hiyo kwenye ili sasa continue legal education ni moja ya maeneo tunaokwenda kuyaangalia. Hata kwenye hii strategic plan yetu mpya tunaenda kulifanyia kazi mahususi kabisa, kuona namna gani tunakutana na vyuo na wote wanaohusika na masuala ya provisional ya legal education, ili kuhakikisha kwamba vijana wetu na mitaala yetu kwanza ina reflect hichi kinachoendelea kiubora. Nikupe mfano, hapa tuna mahakama ya Afrika ya haki na watu, ambayo ile mahakama ina room kubwa tu ya mawakili kwenda kujirejista.
Ndio.
Ukijirejista kule unapata kazi, kuandika, kufanya nini. Watanzania ile fursa hatuioni.
Labda hawajui.
Na ndio hivyo vitu ninavyozungumza sasa, labda wajue sasa kupitia pa Clouds. Ukigugu pale, ukienda unaomba, mnakwenda unakuwa unafanya maresearch, ambao ni mawakili bado hujapata sehemu ya kufanya kazi, fanya maresearch, jiandikishe mle, njoo TLS, jiunge na hizi bar association, pata exposure. Na kikubwa na hicho ninachosema kwamba hata kwenye section hizi za legal aid kuna maeneo mengi sana ya pembezoni yako tupu, hayana mawakili, hayana watu wa kutoa huduma za sheria, na demanding ni kubwa mno. Mimi kila siku napokea simu zaidi ya 80 kwa sababu kila Mtanzania anaamini kwamba ninatakiwa nimsaidie tatizo lake la kisheria, na kila mtu anajitegemea. Kwa hiyo huwezi kusema mwenzako amenipigia simu dakika 2 zilizopita, lakini yote inaonyesha kwamba demand ya sheria ni kubwa. Wote vijana wengi waache kasumba ya kukimbilia Dar es Salaam, Arusha na Mwanza na kidogo Mbeya. Tanuka huku mikoani, form nenda, tumia NGO Act, sajilini NGO, katoe provisional za legal aid. Kwa hiyo na kuwe na mimi ningejaribu kushawishi tu hata Wizara ya Katiba na Sheria ikishirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto watumie hili eneo la NGO, sio kuwa regulator na kufacilitate uwepo wa NGO za kutosha zinazohusu access to justice, mambo ya gender violence na child rights, mambo ya kuhusu mali na urithi na umiliki wa ardhi. Wajitahidi kuwafikia vijana. Hawa vijana ni potential ambayo tukiitap itasaidia. Kwa hiyo mtu anavyofanya akiona nime excel, nataka kwenda kuwa wakili, anaondoka na anamwacha mwingine naye anaendelea kutoa zile provision. Mwisho wa siku tutakuja kuta kwamba tunafaidi fursa na elimu yetu, lakini kikubwa cha msingi lazima tuifanyie marekebisho na kuitathmini elimu tunayowapa vijana, yale tunayowafundisha kama kweli yana reflect sehemu tunakowapeleka, na kama kweli kijana wetu tukimfiatua hapa anaweza kwenda kuingia kushindana na soko Marekani, akashindana na soko Botswana, akashindana na soko wapi. Kwa sababu na tuanze kuangalia sasa masuala ya cross border practice. Kwa sababu tunapenda sana kujifungia.
Tuvuke mipaka.
Yeah, tunajifungia sana. Kwa hiyo kuna maeneo mengi tunahitaji kufanya, na kuna forum kama East Africa Law Society na nani wanatoa, kuna mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo mimi nachodhani ni wajiunge na TLS. Wengi hata ni maloya waliomaliza, wajiunge na TLS kama center yao kufika na kuraise concern zao ili tuweze kuaddress mambo yanayowasibu kwa pamoja.
Sawa sawa sawa.
Mimi bwana namalizia na maswali mawili. Ya kwanza, nimekusikia mwanzo kabla tujaanza mjadala wetu moja kwa moja uliniambia tupa kama nchi hii tungewekeza ipasavyo kwa asilimia walau 22 kwenye kilimo, usingeweza kumkuta mtu maskini kwa namna moja au nyingine. Nataka kujua sasa kama TLS, kuna kipindi kumekuwa na malalamiko, mtu anakuambia bwana tunalima lakini Pamba bei ambayo unaiuza kusema kweli inavunja moyo, korosho, mbaazi na vitu vinginevyo. Mtu anakuambia tunalima, lakini yani unufaikaji ule ni ngumu sana. Mna mpango pengine mbeleni wa kuangalia, kwa sababu ndio wakulima ni miongoni mwa watu ambao wanahitaji msaada. Pengine hili nalo linaweza kuingia huku kwenu, mkashauri labda serikali kwamba iwepo sheria labda kwenye masuala haya ya manunuzi. Hiyo moja. Lakini pili, moja ya vitu ambavyo ulikuwa ukivizungumzia pia ni kwamba TLS ile iliyopita kuna wakati ilikuwa inaonekana kama haina meno, haing'ati. Je, wale ambao ulikuwa unaona hawana meno, hawang'ati, naamini bado wapo, ni wanachama wa TLS, wanatoa ushirikiano kwa uongozi huu wa sasa hivi au wenyewe wako nyuma nyuma? Haya tu,
Ya, asante. Kwanza la kwanza mimi nazungumza kwamba katika kila taifa lazima liwekeze sehemu ambako wananchi wake wengi wanafanya kazi. Tafsiri zake za kiuchumi lazima zielekee kwenye eneo hilo na priority. Tanzania tungewekeza tu hata 20% kwa makusudi tu kabisa kama wenda wazimu kwenye kilimo na tukipe kipaumbele, sio yale yaliyokuwa akifanyika, sio ya vile, sio watu vijana wanachukuliwa kwenda kukusanywa, sijui shamba linaandaliwa kwa bilioni ngapi, ile miradi ya kina, sio ile ya namna ile. Mimi nachozungumza ile kuzungumza na yani kumsaidia mkulima pale anapolima na kuiaddress sekta ya kilimo na kuifanyia zoning na prioritization, yani ujue tunazalisha nini, eneo gani, kwa chakula kiasi gani, tuwawezesheje wakulima wakubwa tunao wangapi, wakulima wadogo kiasi gani, wanahitaji mbolea kiasi gani, wanahitaji pembejeo kiasi gani, na lengo letu ni tufanye nini na kwa ajili ya soko lipi. Serikali yetu ikiwekeza kwenye kilimo itahitaji uwekezaji wa miaka 3 tu 4 kumfanya kila Mtanzania awe ananuka pesa, kwa sababu kila eneo la Tanzania ni potential kwa kilimo. Lakini sasa serikali yetu baada ya kuwekeza kwenye kilimo inawavizia wakulima. Yaani serikali inacheza ni kama offside trick hivi. Yaani inakwenda inakaa kimya, utakuta waziri wa kilimo yuko kimya, akatokeza mkulima tu kwa kudra za Mwenyezi Mungu katoka, ndio utasikia hakuna kuuza nje, hakuna kupeleka huku, hakuna kupeleka huku. Kwa hiyo serikali iwe maestro, yani kiungo mchezeshaji, yani hakikishe timu ile zinafika maeneo husika, market strategy, teknolojia, capital na nani, na kuhakikisha kwamba tukitaka mchele tujue Tanzania nzima inakula mchele kutoka wapi na mchele utoshe, ziada ya wapi tutasafirisha.
pasi zinafika
Kwa hiyo kusiwe na bahati ya soko na kubahatisha.
Tena hapo hapo pengine ni kukatiza kidogo, kuna sisi hapa tayari tuna Mchongo TV ambayo imebase zaidi katika masuala ya kilimo, kuangalia ile fursa na vitu kama hivyo, masoko na kadhalika.
Naam. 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 Naam.
Endelea, unaweza kuendelea.
Ya, sasa unakwenda unaangalia kwa mfano parachichi, tutako soko la wapi?
pasi.
Saizi tufanye nini kwenye kilimo, mahindi, ngano, kwenye yale maeneo. Serikali ikiwekeza kwenye haya maeneo moja kwa moja kwa wale wahusika local, sio unakusanya wakulima unawaambia haya njooni vijana tunaenda kuwafungulia mashamba Dodoma. Hakunaga mashamba yanafunguliwaga hivyo bro. Na shamba umchukui mtu kama fursa, shamba unamchukua mtu anayefanya ile kazi kilimo. Kwa hiyo kuna ufugaji, kuna kilimo cha moja kwa moja, kuna uvuvi.
Uvuvi.
Haya ni maeneo tukiexploit. Uvuvi ndio hatuja exploit kabisa, tumeliacha kama Adamu na Hawa walivyoliacha toka Mungu alivyowaumba. Kote huko tungefanya kazi, hakuna hata haja ya kuchimba madini. We have everything here.
Sawa.
Cha pili ulichoniuliza kuhusu wenzangu, unajua ile ni changamoto, si kwamba nilikuwa na maana hawafanyi chochote, nilikuwa sikubaliani na wanavyofanya. Unajua TLS inatakiwa iwe proactive, sio reactive. Yani inatafiti mambo, inakwenda mbele, inazungumza, inashauri, inawafikia wananchi, inawaambia wananchi hapa hili sahihi, hili si sahihi. Yani something ambayo ina revolve na iko active. Kwa hiyo mimi sikuwa nakubaliana na njia yao waliokuwa wakitumia. Kwa hiyo kutokubaliana na njia fulani sio kutokukubaliana na yule mtu. Ndio maana hata baadhi ya wenzangu ambao tulikuwa tukishindana kwenye uchaguzi, karibu wote wako kwenye hizi kamati. TLSGC inafanya kazi kupitia kamati, Tuliwapendekeza kuwa kwenye kamati kwa sababu pale hakuna mshindi. Mkishapata uchaguzi una mshindi, umemshinda nani wakati TLS ni ya wanachama?
Ndio.
This is a member centered oriented.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wale viongozi waliokuweko bado ni viongozi wangu, lazima niwaheshimu, na mimi nimekuja kwao. Kama wao wangekuwa ovyo, mimi ningeikuta TLS leo. Kwa hiyo I'm starting na develop pale walipofanya, lakini kupeana changamoto ni hali ya kawaida ya ubinadamu, lakini lazima changamoto ziwe na kiasi na tusiziendeleze.
Sawa sawa.
Ndio maana nasema kwamba wale wenzangu walifanya mazuri mengi, lakini kuna sehemu walizokosea. Mimi zile ndo ninazoboresha, na mimi kuna sehemu nitakosea, atakayekuja ataimarisha zaidi. Ndipo tutakapotoka na TLS imara ambayo itakuwa na tija kwa wananchi, lakini kwa serikali na kwa wanachama wake.
Sahihi kabisa. Sawa sawa. Sawa sawa. Naona muda kidogo unatupa mkono. Nina japo kwa dakika moja tu nilikuwa nataka nipate maoni yako kuhusiana na hali ya kisiasa kwa sasa nchini ikoje na nini ambacho unakiona pengine kuelekea uchaguzi mkuu mwaka.
Asante. Kiufupi, kwa hali ya kisiasa tulianza na tumaini kubwa, na kwa sasa kwa yale yaliyojiri kwenye serikali za mitaa yatusaidie kutufundisha yasijirudie katika uchaguzi mkuu ujao. Tutumie hali hii ambayo bado tupo, nadhani tunaweza tukakaa kama watu timamu, vyama vya siasa, NGO, FBOs, vyombo vya habari, professional institution, tukae pamoja na serikali tuelezane ukweli yale yaliyojiri, kwa sababu wote tumeyaona na hatutaki kudanganyana, tusidanganyane, wote tumeyaona, tumekosea, tusirudie makosa. Tufanyeje ili tusirudie hichi kilichotokeza? Kwa sababu tume ya uchaguzi ina fursa nayo ya Independent Electoral Commission.
Committee, Commission.
Nimeona marekebisho yake ya kanuni. Kuna vifungu ambavyo vinanisikitisha nikiviona kule ndani, na tungeomba tume iviondoe mara moja, kuonyesha tu ustaarabu na kuwajibika. Ile ya kusema kwamba kutoa fomu ni hiari ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Fomu sio hiari mzee. Uchaguzi ni gharama. Yaani mtu anapoingia kugombea ni gharama, analipia gharama kubwa. Zile siku 60 au siku ngapi anafanya uchaguzi. Kwa hiyo kama hatuna pesa tusifanye uchaguzi, kama hatuna hata pesa za kuwa na fomu za kutosha. Kwa hiyo swala la kutoa fomu sio option, liwe lazima. Mtu akishinda au akishindwa akabidhiwe fomu yake, kwa sababu ile ndio anaenda nayo mahakamani. Lakini jambo likubwa ambalo lingine naloliona ambalo ni letu sote, lazima tuwajibike, tuhakikishe haki inatawala katika taifa letu na tuheshimiane. Yaani tuone kwa namna gani tunaweza tukakaa pamoja kama watu kamili, tuone kwamba je, hapa tulipo ni sehemu sahihi au kama sio sahihi tufanye nini kutoka hapa. Tuache egoism. Mimi nimeshinda au mimi nimeshindwa, sasa liwalo na liwe. Yaani sasa liwalo na liwe, mimi siku zote nauliza, ukisimama hapo kaka utamuua nani? Hapa tuko watatu, utaniua nimekukosea nini? Yaani kwa nini uniue? Yaani kwa sababu ukishasema liwalo na liwe unabeba jiwe, unataka kwenda kupiga sura ya nani au kichwa cha nani? Na baadaye baada ya kupiga tukishauana unataka kuja kuongoza nani? Hatuwezi kukaa tusifurahie kuogelea juu ya machozi na damu za wenzetu. Lazima tukae kama watu timamu, tuseme hili tunalitaka, hili tulikosea tulitaki, hili tulifanye kama. Na viongozi wa dini wana nafasi kubwa, viongozi wa staafu wana nafasi kubwa, na serikali iliyoko madarakani ina nafasi kubwa ya kuwaita wengine kwamba kweli hapa hapakuwa sahihi, palikosewa, sasa tunaweza tukaenda namna hii. Huu ndio ushauri wangu, mtu angeniuliza na ningeutoa huo.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, tulikuwa naye rais wa chama cha wanasheria Tanzania Tanganyika, wanasema kinaitwa TLS, wanasema Tanganyika Law Society, kaka yetu Boniface Mwabukusi, na hapana shaka umeweza kuenjoy yale ambayo tulikuwa tunazungumza naye.
Law Society.
Kama kuna maswali mengine ambayo kidogo hatuweza pengine kukugusa wewe mtazamaji wetu, basi hiyo ni kutokana na muda, lakini kwa sababu yupo na ni mtu ambaye ni rafiki wa vyombo vya habari, tutatafuta nafasi nyingine tena hata kwenda ofisini kwake pale kuweza kujua hali ikoje, pengine baada ya miezi mitatu hivi tutaweza kumpima kwamba sasa ndani ya miezi mitatu, sababu sasa hivi ni siku ya 137, tukiongeza tena miezi mitatu mingine, nafikiri itakuwa ni kipimo kizuri cha kumpima mtu ambaye yuko katika nafasi fulani. At least miezi 6 ipite pale, Tutakwenda kumuona na tutaweza kujua mengi, development hiyo, mawazo yake na namna ambavyo pengine ameweza kuimplement baadhi ya vitu ambavyo aliviahidi wakati wa kampeni za uchaguzi ambao ulimweka madarakani. Nikushukuru sana kwa kuendelea kutazama. Tunaweka nukta kidogo, tarejea baada ya muda mfupi.